Kwanza ninakualikeni kwamba mzunguko wa pili awamu ya nne itakuwa ni Masjidi Rahman. Mzunguko wa pili awamu ya nne ni Masjidi Rahmani. Ninakuombeni viongozi wa misikiti kwa njia mbalimbali muhakikishe Waislamu wanatambua jambo hili, na Jumapili inshallah tufike pale msikitini kwa pamoja na michango iongezeke zaidi na zaidi. Naweza sema kwamba nyota njema huonekana asubuhi. Kwa mpango huu wa leo nina matarajio makubwa, na kwa kusemana tutaendelea kusemana sana ili mafanikio yaweze kupatikana zaidi na zaidi. Katika kuumiza nafsi ndiko kwenye mafanikio ya kawaida. Kuna mtu anaweza kuwa ni mgonjwa mahututi, lakini ili apone lazima apasuliwe. Lakini kibinadamu kumpasua mtu utumbo ni jambo la kawaida. Ukileta huruma kwamba huyu ni mwenzangu, siwezi kumpasua, anapona. Lazima tusuguane sawa sawa mpaka tukae mstari mmoja. Sasa jumla yetu ni shilingi 713,600.
Takbir.
713,600. Alhamdulillah, tumeanza vizuri. Tusemeni alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Narudia viongozi, narudia kina mama, vijana, tuhamasishane kwa wingi sana mpaka jambo hili kama litakavyotupendeza na limpendeze Mwenyezi Mungu na waja wema wote.
Inshallah, amin.
Tuhakikishe jambo hili linakuwa ni bora, yani liboreke zaidi. Mahala palipo na matatizo madogo madogo tutaendelea kuambiana, si ndio kawaida kibinadamu. Lakini kama mtu ambaye hatoona vyema kuambiwa akajiona yeye ni bora kuliko tunalifanya, ubora wake akae nao nyumbani kwake. Kama ni kiongozi, mimi nitaanzisha kampeni za kufukuza viongozi misikitini kama nia zao zitakuwa sio kuleta maendeleo ya misikiti. Wapo watu wengi wenye nia kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kung'ang'ania wewe hali ya kuwa huna nia ni kusababisha nia nini dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo msione ajabu kutumbuana mpaka Uislamu utaingia kwenye mtaa wetu. Al-Fatiha.
Amin.